Mama yangu Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na Walemavu. Kwanza labda niseme tu, sijui kama wanafahamu kwamba wewe sio tu ni mbunge wa jimbo, lakini ni mbunge uliyechaguliwa kwa kura nyingi sana kati ya wabunge wote waliogombea mwaka 2015, sio kwa wanawake tu, lakini vile vile kwa wanaume. Kwa hiyo nadhani wanawake viongozi waliopo humu ndani watajifunza kupitia mfano mkubwa wa kwako. Wewe ni shupavu, ni shujaa, alafu bado mrembo sana. Tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2018, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliniteua rasmi kuweza kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Lakini vile vile tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu 2018 nilianza kazi zangu rasmi baada ya kuapishwa na mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo. Sijawahi kuamini kama nashindwa kufanya chochote ninachoamua duniani. Sijawahi kuwa na mentality hiyo, na nadhani hiyo imechangiwa kwa kiasi kikubwa na malezi niliyopokea kwa wazazi wangu. Nimefika mbele yenu leo hii kuwapa changamoto tu wanawake wenzangu kwamba mara nyingi wanaume kwa bahati mbaya ni wachoyo. Ni kweli, aidha ni wachoyo ama wanaogopa nguvu ya mwanamke. Na kama ilivyokuwa haki mara nyingi zimekuwa zikipiganiwa. Haki hatupewi mikononi. Kwa hiyo tukamate fursa, fursa ziko nyingi, na uzuri Mheshimiwa mgeni rasmi ameweza kuelezea zile sifa nyingi tu ambazo wanawake tunazo, na kweli tunazo. Kilichobakia ni kuibua zile sifa na kuzitumia. Tunaweza kuzitumia na tukaonesha ulimwengu kwamba tuna uwezo mkubwa wa kuwa viongozi wakubwa. Kinachokosekana ni kujiamini kabisa. Na kukosekana kujiamini kunapelekea wanaume kujiona wao ni bora zaidi ya wanawake. Lakini ukiangalia kiukweli na kiuhalisia, wanawake tumezaliwa naturally viongozi. Kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jamii yetu, na ile sifa ya crisis management. Hata kwenye familia likitokea jambo lolote, nani ni wa kwanza ku rescue situation? Si ni wanawake? Si ni akina dada? Juzi nilikuwa na rafiki yangu ananiambia mama yake ilibidi awaache wakiwa na umri mdogo sana, na yeye kuanzia miaka 6 akaanza kuhudumia familia, anapika, anaamka asubuhi saa 11 kuhakikisha wadogo zake ambao ni wa kiume na wa kike wanajiandaa, wanaenda shule. Kwa hiyo wanawake tuna sifa za uongozi ambazo ni natural kabisa, tunazo. Kwa bahati mbaya dunia imetuaminisha kwamba hatuwezi, lakini leo hii kupitia program kama hizi sisi tunaiambia dunia tunaweza na tuko tayari kushika nafasi mbalimbali, tuko tayari kujifunza na kujiendeleza ili tu tuweze kujikita vilivyo kuweza kuzitendea haki nafasi mbalimbali ambazo tunazitamania kuzishika. Labda pia nitumie fursa hii kuwapongeza programu hii ya wanawake wa sasa na wajao, Future Female Leaders and Present Leaders, kwa kuweza kuona umuhimu wa ku extend program hii, present and future. Nimechukua hiyo kwako mgeni rasmi. Ni sahihi kabisa. Kuweza kuchukua program hii sasa pia ku accommodate wanasiasa, na hasa wanasiasa kama sisi ambao tunachipukia. Tunachipukia lakini tuna kasi sana. Si mnaona mambo ya Kisarawe sasa hizi? Ndio raha ya kuwa mwanamke afu kijana alafu unajielewa, unachapa kazi. Na mimi labda tu ni declare kabisa hapa mbele ya hadhara hii kwamba nitaomba niweze kujiunga na cohort inayofuata ya 3, na mimi niweze kusharpen skills zangu na niweze kutumia hii fursa kuweza kuongeza ujuzi na kuweza kuwa bora zaidi hapa nilipo. Nadhani pia kama wanawake Program kama hii inatukumbusha kupenda kujiendeleza, kupenda kuendelea kujifunza, kuto kutosheka na nafasi ambayo tunayo hivi leo, na katika ile kusema kwamba we dream big, ku dream big, kuwa na matazamio makubwa, kuwa na ndoto kubwa, haishii na kuwa kutaka kitu kikubwa. Lazima ufanyie kazi hiyo ndoto. Na njia moja ya kufanyia kazi ndoto yako ni kukubali kujifunza, kukubali kubadilika na kuendana na wakati wa sasa. Na sasa hivi wanawake tukitaka kushika nafasi mbalimbali za uongozi, there is no way we can make it without skills, without education, without allowing ourselves to learn and get as much information as possible that would enable us to become better leaders of today and tomorrow. Wasiogope kujitokeza, wasiogope kuitwa wana kimbelembele, maanake yani wasichana kijitokeza naitwa na kimbelembele, huyu leo alikuwa model, leo anajifanya siasa. Inahusu? Lakini mimi naambia inahusu, ni maamuzi ni yangu na uwezo ninao, na nitafanya hiyo kazi kwa bidii zote ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa hiyo kwa hayo maneno mafupi, nakushukuru sana mamangu Jane kwa kunipa fursa hii. Tukutane mwakani kwenye mafunzo. Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.